Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waqad jamaa rahimahullahu dhaifa, na hakika amezikusanya mwanachuoni huyu Ibn Hajar al-Asqalani hadithi ambazo kwamba ni dhaif, fakana ahada ashara hadithan, zimekuwa ni hadithi 11. Hadithi ambazo ni dhaif, hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinazozungumzia ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab. Ziko hadithi ambazo ni dhaifu 11. Wajamaa almawdua, na amezikusanya ambazo ni hadithi maudhu, fakana 21 hadithan, ikawa hesabu yake ni hadithi 21. Huku kuna 11 na huku kuna 21, jumla 32. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ambazo amewekelewa, ni hadithi ambazo kasingiziwa, hadithi hizo hazitoki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama unazitegemea hadithi hizo, naomba uende nami hatua kwa hatua uweze kuzifahamu, na kama alikuwa hadithi hizo unazifanyia kazi kwa kufunga katika mwezi wa Rajab, jua hadithi hizo hazifai, ni uzushi, amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bayanuha kalati, na kuziweka kwake wazi hadithi hizo ni kama inavyofuata. Hadithi ya kwanza aliyosingiziwa Mtume kuhusiana na huu mwezi wa Rajab inasema hivi: inna fil jannati nahran, hakika katika pepo kuna mto, yuqalu lahu Rajabu, huo mto unaitwa Rajab. Ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ni meupe kushinda maziwa. Wa ahla min al-asal, na maji yake ni matamu kuliko hata asali. Man sama min Rajaba yawman, yoyote atakayefunga sehemu siku katika huu mwezi wa Rajab, sakahu Allahu azza wa jalla, atakwenda kumnywisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, min dhalika nahri, kutokamana na mto huo. Hii ni hadithi watu ambayo wanaitumia ya kwamba katika pepo ya Allah kuna mto, mto ambao kwamba maji yake ni meupe kushinda hata maziwa, na maji yake ni matamu kushinda hata asali. Yoyote mwenye kufunga siku kutokamana na mwezi huu wa Rajab atakwenda kumnywisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka kutokamana na maji ya mto huo. Hadithun dhaifun, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi silsilati dhaifa, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu anachokiita Asilsilati Dhaifa, ambapo utakwenda kuipata kwa nambari 1898. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Ikiwa ulikuwa unafunga kwa sababu ya kuja kuisikia hadithi hii kutoka kwa shekhe fulani, jua hadithi hiyo haifai, itie mfukoni, haina kazi. Hadithi ya pili ambayo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha dakhala Rajabu, pindi unapoingia mwezi wa Rajab, qala, anasema Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sha'bana, ewe Mwenyezi Mungu tubariki sisi katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Sha'ban, wabalighna Ramadhana, na utufikishe kwenye mwezi wa Ramadhan. Kuna baadhi ya watu wanayatumia haya maneno, Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sha'ban, Mwenyezi Mungu tubariki sisi katika mwezi wa Rajab na Sha'ban, wabalighna Ramadhana, na utufikishe mwezi wa Ramadhan. Kuna baadhi ya watu haya maneno wanayasema na kuyasema kwao wamewasikia mashehena ambao wanayatoa maneno haya kwa kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithun dhaif, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi dhaif al-Jami, Ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu anachokiita Dhaifi al-Jami, utaipata kwa nambari 4395. Tunakwenda hadithi nambari ya 3. Lengo langu na kupa faida, hata kama sitozimaliza zote, lakini ujue hadithi zote zilizopokelewa kuhusiana na ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab, imma ni maudhu wa imma dhaif, haufai kuzitumia. Hadithi nambari 3, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam yasum ba'da Ramadhana, hakuwahi kufunga baada ya kufunga mwezi wa Ramadhan, illa Rajaba wa Shaabana, isipokuwa kufunga alifunga mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Hadithun munkarun, hadithi hii ni ovu kabisa, ni hadithi iliyokanushwa. Ankarahu Ibn al-Hajar al-Asqalani, ameikanusha na kuipinga mwanachuoni huyu Ibn al-Hajar al-Asqalani fi Tabyin al-Ajabi bima warada fi fadli Rajab. Nenda ukurasa wa 20 utayapata hayo maneno. Tunakwenda hadithi nambari 4. Rajabu shahrullah. Nitasema eti kwa sababu ni jambo ambalo kwamba si la kweli. Eti Mtume alikuwa akiyasema maneno haya, Rajabu shahrullah, Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa Shaabanu shahri, na Shaabani ni mwezi wangu, wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu mimi. Eti maneno haya anayasema ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithun dhaifun, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi silsilati dhaifa, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu wa silsilati dhaifa kwa nambari 4400. Utakwenda kuyapata maneno hayo. Na kwenda hadithi nambari 5, Rajabu shahrullahi la asammu, kwamba Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtulivu. Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtulivu, yani ni mwezi wenye amani, hakuna shida, hakuna balaa. Wakalat al-Arab, nafafanua al-asamu. Wakalat al-Arab, Waarabu walisema Rajabu al-asamu, mwezi wa Rajab ni mwezi ambao ni mtulivu na amani. Liannahu, kwa sababu ya mwezi wa Rajab, la tasma'u fihi, hautosikia ndani ya mwezi wa Rajab qa'qa'ata silahi lilqitali, kugongana kwa zile silaha kwa ajili ya watu kwenda kupigana. Yani mwezi wa Rajab waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu walikuwa hawapigani, ni mwezi wa amani. Ndio maana ukaitwa al-asamu, ni mwezi wa amani wa utulivu. Sasa Mtume kasingiziwa maneno haya ya kwamba anasema Rajabu shahrullahi la asammu, Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu wenye amani. Man soma min Rajabin, yeyote ambaye atafunga kutokamana na mwezi wa Rajab, yauman, siku moja tu, imanan, kwa kuwa na imani kwa anachokifanya, wahtisaban, na akatarajia matarajio atakwenda kulipwa na Allah, istaujaba ridwana Allahi al-akbar, ya kwamba mtu huyu amewajibika kupata radhi za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa. Hadha hadithun, hii ni hadithi la asla lahu, haina asli kabisa kulingana na hadithi. Inhadir kitaban, nenda kwenye kitabu Tabyinu al-Ajaba bima warada fi fadli Rajab, utakwenda kuyapata maneno hayo. Hebu chukua maana ya hili, naweza kusema chukua maana ya hichi kitabu ambacho kwamba cha Ibn Hajar al-Asqalani, mwanachuoni mkubwa sana huyu. Kitabu kinasema Tabyinu al-Ajaba, kubainisha, kupambanua, kuweka wazi mambo ya kustaajabisha, mambo ya kushangaza, bima warada fi fadli Rajaba, kwa yaliyopokewa katika fadhila na ubora wa Rajab. Utakwenda kuyapata maneno hayo niliyoyataja ambayo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukurasa wa 26 katika kitabu hicho.
Wapenzi katika imani, nini dhumuni na nini lengo la kuyazungumza maneno haya? Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu, sisi Waislamu tunafunga sana katika huu mwezi wa Rajab, na kufunga kwetu tunategemea hadithi hizi ambazo ni dhaifa wa maudhua, kwa kuwasikia baadhi ya mashehe wakiwa wanawatajia watu maneno haya wakiyasingizia ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaona kuna haja, nikaona ya kwamba niwape faida ndugu zangu wenye Waislamu ya kwamba haya maneno ambayo tunayotiliwa mkazo na nguvu tuyafanyie kazi kwa kufunga huu mwezi wa Rajab ni maneno ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaammida, yoyote ambaye atanikadhibisha mimi kwa kukusudia tu kwamba mimi nimesema na ili hali sijasema, kwamba mimi nimetenda na ili hali sijatenda, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajiandae makazi na mashukio yake ni motoni. Sasa leo ukiyazungumza masala haya ya uzushi, watu wanakuambia bwana, hatuendi mbele shekh. Siku zote bwana, watu ni bid'a, hadithi maudhua, hadithi dhaifa. Watu wanayazungumzia masala kama hayo. Lazima tuyazungumzie kwa sababu dini ya Mtume aliyotuachia inachafuliwa, na kama inachafuliwa itafikia mahala tusipoingilia kati tutakuja pewa hadithi ambazo sio sahihi, na hatimaye tuzifanyie kazi, tuone ya kwamba ndiyo Uislamu na kumbe sio Uislamu. Katika kila kona Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekewa maadui. Kuna maadui ambao kwamba wanaichafua sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutengeneza hadithi ambazo hazipo sahihi. Leo naweza kutoa mfano, nimemaliza hotuba yangu, lakini naweza kutoa mfano kulingana na upande mwingine watu wanavyomsingizia Mtume na kwenda kufanya mambo ambayo sio sahihi. Mfano, wanayasema maneno haya ya kwamba Mtume amesema tawassalu bijahi fa inna jahi inda Allahi adhim, eti kwamba anatuambia sisi ambao ni umma wake tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia cheo chake Mtume, hakika ya cheo chake Mtume mbele ya Allah ni kikubwa. Nani ambaye asiyejua cheo cha Mtume mbele ya Allah? Kila mmoja anakifahamu cheo hicho, lakini inakuwaje watu wanawekewa masala kama haya? Sasa watu wanaingia kwenye ushirikina bila ya kujijua. Mtu anakaa anamuomba Mungu amuondolee matatizo yake kwa kupitia cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii haifai. Na lau kama lingekuwa lawezekana hilo, wangelifanya masahaba ridwanullahi alaihim, lakini hakuna sahaba aliyefanya hivyo, akatawasali kwa kupitia cheo cha Mtume, akatawasali kwa kupitia Mtume, hakuna hata mmoja. Leo angalia mfano, kulikuwa na ukame wakati huo. Umar radhiyallahu anhu akamwambia Abbas ambaye ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuleta mvua, ule ukame uweze kuondoka. Baada ya kuomba Abbas, Umar akaingilia kati na yeye akaomba akasema, ewe Mwenyezi Mungu, kwa kupitia dua ya Abbas, kwa kupitia dua ya Abbas tuletee mvua ambayo itakuwa na faida na manufaa. Kabla hawajaondoka kwenye kiwanja ambacho walikuwa wakiomba, mvua tayari ikaanza kumiminika. Mbona wasiombe kwa kupitia cheo cha Mtume Allah awaletee mvua? Mbona wasiombe kwa kupitia utume wa Mtume Muhammad awaletee mvua Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona hakuomba kwa kupitia ubinadamu wa Abbas ami yake Mtume, akasema kwamba yeye Allah kwa kupitia Abbas tuletee mvua? Mbona hakusema hivyo Umar?
Kwa sababu masahaba wamelelewa katika aqidatu sahiha, aqida na imani iliyokuwa sahihi. Lakini leo Waislamu wa leo tunachanganywa kwa kupitia mambo mbalimbali, Sheikh. Ukiomba kwa kupitia cheo cha Mtume habari zako zitakwisha. Na ndio leo imefikia mahala mpaka watu wanakwenda kuomba kwa kupitia mashehe makaburini. Nendeni kwenye makaburi ambayo yanaitwa ni makaburi ya mawalii. Nenda Makina Road pale, waulize madereva watakwambia hilo. Makina Road hapo. Mtu anakwenda pale anaweka nadhiri kwa maiti akisema ya kwamba shekhe, mimi nimekuja sina kazi, lakini nimekuja kwako, naomba unisaidie. Leo nikipata kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakuja kutoa sadaka hapa kwako shekhe. Na Mungu alivyokuwa mkubwa, shekhe anaondoka, yule bwana anaitwa, anaandikwa kazi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Akishaandikwa kazi kule, imani yake yule shekhe ndiye aliyenifanyia mpango mimi nikaandikwa kazi. Anapiga ruti zake Kampala, Mombasa, Sudani, Mombasa. Mshahara wake wa kwanza akiupata, anakwenda kuweka kwenye kaburi la shekhe. Shekhe, nashukuru umenisaidia, kazi nimepata, tena kazi yenye mshahara mzuri. Anauweka. Yeye kila kona tu yule aliyewekwa kulichunga lile kaburi anauchukua mzigo, maana wajinga si ndio waliwao. Anauchukua mzigo, basi shekhe ashachukua sadaka yake. Wallahi nawaambia ni kisa ambacho ni cha ajabu. Nifunge hii hutuba yangu kwa sababu wakati umekwenda. Kwa sababu gani natoa visa hivi na kwa sababu gani nayaeleza haya? Ni kwa sababu watu kuchelea kuyazungumza haya mambo ya uzushi imepelekea leo watu wanamshirikisha Allah bila hata ya kujua wengine. Watu wamekwenda Makina Road pale, wanakwenda maulidini. Watu wa maulidi mtasamehe, lakini ni washirikina sana kupitia maulidi yenu. Wamekwenda pale kwenye maulidi, maulidi yakiwa yanaendelea yale, watu wakija wakitahamaki, saa ndani ya msikiti haipo, ishakwenda zamani. Wale wanaokuja kwenye maulidi si wote wamekuja maulidini kufata mpunga. Nasema hivyo kwa sababu kama maulidini hakuna mpunga, hakuna atakayekwenda. Weka ugali na sukuma, utawaona watu. Ni mcha mbili mtele. Tunaona vizuri eh? Saa imekwenda pale, haipo. Imamu akasimama akasema, jamani, tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada. Wanaita ibada siku hizi, wanakengeuka wakisema ni ada, si ibada, maana hawana dalili katika hilo. Tumekuja kwenye ibada ya maulidi hapa, alafu na nyinyi mmekuja kufanya mambo ya ajabu ajabu, na waombeni kwa ajili ya Allah mrudishe ile saa. Watu zii, hakuna hata mmoja aliyeshtuka. Imamu akakumbuka, hapana. Akasimama, jamani, si mnakumbuka tumekuja kwa ajili ya nini hapa eh? Tumekuja kwa ajili ya huyu walii wetu hapa. Sasa basi, malalamiko haya ya kuibiwa saa msikitini nitayapeleka kwa shekhe wetu huyu. Shauri yake yule ambaye hatorudisha na amechukua lile litakalomkuta. Haikufika alfajiri, saa iko pale. Sasa niambieni ninyi wenyewe, mtu katajiwa Allah hakuwa na hofu ya Allah, lakini katajiwa shekhe ambaye ni walii asije akamdhuru, moja kwa moja akashtuka na akaingiwa na hofu na uoga, saa akairudisha. Haya ndiyo matokeo ya kuyavumilia mambo yanayofanywa ambayo sio ya kisheria, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo tuliyoyasikia kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufaidika na tuweze kujiweka mbali na yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuyafanya wala hakuweza kuyasema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.